Well, Zarina Hassan bado anazidi kudili na mahaters wake ama wale watu ambao wanamchukia bila tu sababu ya msingi. Na unafahamu siku za hivi karibuni Zari aliandika akasema kwamba mara nyingi sana hauwezi ukakutana na mtu mwenye chuki aliyefanikiwa, akiamini kwamba wewe ambaye unabwabwaja kuanzia asubuhi mpaka jioni kutafuta cha kumsemea yeye, yeye mwenzako yuko ofisini muda huo anazunguka tu na kiti. Mwisho wa siku inafika mwisho wa mwezi pesa zake zinaingia, ama inafika jioni anafunga mahesabu. Wewe inafika jioni hauna kitu chochote ambacho umekigeni zaidi tu ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bana, unaharibu tu bando lako kwa kudis maisha ya watu ambao hayakuingizii ama hayakupi faida yoyote katika maisha yako. Zarina Hassan amekuwa akiwajibu watu wengi sana kuhusiana na hayo mambo. Na unafahamu issue ya Muna Love pale Muna alivyotupostia kwamba yuko zake South Africa akiwa anafanya kazi ya kupromote biashara zake ama biashara ya kuwavalisha watoto ama nguo za watoto. Watu wengi sana wakawa wanamsema Muna, mwambia wewe unajipendekeza kwa Zari, unajifanya unawaposti sana watoto wake, unamposti sana Zari, unamsifia sana Zari, ikiwa yeye mwenyewe Zarina Hassan hata kukuzungumzia hajawahi kukuzungumzia. Wewe usiuone ni njia fulani vya kujipendekeza. Sasa hatimaye Zarina Hassan bana amejibu. Na amejibu kupitia amini kwenye posti za Muna Love. Ameona sasa watu wanazidi kumshambulia Muna wakati Muna hajakosea kitu chochote. Ameiona fursa naye amekuja kuitumia fursa. Sasa nyie mnaozidi kuongea, je, mnajua Muna amesign ama wamepata pesa kiasi gani ambazo yani zinamtosha zaidi kuliko angeweza kuandikwa ama kupostiwa ama kulaikiwa ama kukomentiwa na Zarina Hassan. Yani amepata pesa kusema kweli. Sasa ndo kitu ambacho amekifanya Zarina Hassan, ameenda kwenye posti za Muna alizowazungumzia watoto wale ama alizowaposti watoto wa Zari, then Zari pale akacomment, lakini majibu yake unaona kabisa ni vijembe kwenda kwa watu fulani ambao ni mahaters, lakini zaidi kwenda kwa Mange Kimambi. Kabla sija kusomea ujumbe, ngoja nikupeleke kwenye posti ambayo watu wengi sana walimsema Muna Love kwamba wewe una comment ama unamzungumzia mwenzio, mbona hajakuposti hata, unaona, na mambo mengine kama hayo. Muna Love kwenye posti ambayo yeye na I mean Zarina Hassan aliposti siku za hivi karibuni, aliokaa juu kwenye ile gari ya, kwenye ile aliokaa kwenye ile gari yake ya Bentley juu kwa juu hivi, aliandika you will never meet a successful hater and that on priority, and that's on priority. Unaona, aliandika hivi kwa maana ya kwamba ndo ile niliyokuambia kwamba yani hauwezi ukakutana na mwenye chuki akiwa amefanikiwa. Sasa kuna wengi sana walicomment, sitaki kurudia kwa sababu nilikusogezea hiyo habari, nilikwambia kwa Shamte naye alicomment, alisema Forbes wanamjua mama mkwe, yani wanamjua Zari kama ni miongoni mwa watu matajiri, unaona. Alikuwepo pia Muna Love alicomment, alimwambia bilionea bosi wangu, naomba nipokee upako wa kupanda tu na mimi wiki hii nipokee langu. Yani anamwambia boss lady sasa Zarina anamuita bilionea kwamba yani naye anahitaji tu apokee upako wa kuipanda ili na yeye basi aweze kupokea lake ndani ya wiki hiyo. Watu wengi sana wakamnanga Muna, wakamwambia mbona hajibu SMS zako na comment toka uanze kumposti, unaona. Muna akasema kwamba hembu niacheni, hata asipojibu, unajua pesa ninazolipwa kwa nguo ni zaidi ya kunilike na kuniposti. Mwenzio nimelipwa pesa na kupewa kazi nyingine, hela yake akaandika sijui kitu gani hapa, akasema niache, mimi sio mshamba wa like ama kujibiwa. Akaendelea kusema chambeni mwenzenu namiliki pesa zaidi ya like, wewe unajibu na mimi anayenipa kazi, wewe unajibu na mimi anayenipa kazi nani zaidi, unaona. Lakini pia niliona comment ya Zari kwenye comment, ameamini Zari alireply kwenye comment ya Muna Love alipomwambia Zari kwamba naye anahitaji apokee upako wa kupanda ili naye aweze kupokea gari lake. Zari the Boss Lady akamjibu kwa kumuita jina lake, akamuita Muna, unaona. Haikuishia hapo hapo, Zari akaona isiwe shida, mnamsema sana Muna wangu, nami ngoja niwajibu niwaambie kwamba ni wajibu nionyeshe kwamba bado nipo sambamba na yeye na anapenda watu zaidi wale ambao wanafanya nini, wanajituma kuliko vile ambavyo tunafikiri. Kwenye posti ambayo ameposti Muna Love, aliposti akiwa anamvalisha Tifa, then akaandika naipenda kazi yangu. Akaendelea kuandika hapa sasa tunaendelea na kazi, Hapa sasa tunaendelea na kazi. Mtoto wa bosi Princess Tiffah katulia, alikuwa anamvalisha pale Tiffah. Boss Lady akaja akacomment akasema, nitaendelea kukusupport because when another black queen secure a bag it makes two black queen bosses. Yani anamaanisha kwamba ataendelea kumsupport kwa sababu pale mwingine anapofanikiwa yanakuwa ni mafanikio ya wote. Yani unapomfanikisha ama unapomsaidia mwanamke mwenzako kutajirika, basi hakika nyinyi wote wawili mtatajirika. Ndio moyo ambao yuko nayo Zarina Hassan. Anazidi kuthibitisha kwamba ataendelea kumsupport Muna kwa sababu amethubutu. Kuna watu wengine wanatamani sana unajua kufanya kazi na Zari, lakini wanajiuliza kwamba tutaanzia wapi. Just imagine Muna Love hakuwa na ukaribu kivile na Zari na hatujawahi kuona ni marafiki kihivyo, lakini alijaribu kuomba labda anaweza akafanya kazi pamoja na watoto wa bosi huyo, na akapata kibali akaenda South Africa akapromote biashara yake kama ambavyo tunaona. Lakini kuna wengine ambao yaani wanaumizwa zaidi na hili jambo na kwenda mbali zaidi kumuona kama Muna Love anajipendekeza, na anazidi kutuambia Muna kwamba hivyo mnavyoongea nyinyi chambeni mwezavyo, lakini mimi tayari nimeshapata pesa zangu kuliko nyinyi ambao mnazidi kubwabwaja hapa mjui mimi nimeingiza kiasi gani. Lakini pia hata kama asipo ni posti Zari au asiponizungumzia, mimi hizo like na nini hazinibabaishi kivile, kwa sababu najua tayari ni pesa ninazo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndo hivyo Zari anajaribu kumwambia kwamba ataendelea kumsapoti. Haikuishia hapo, Muna Love alimposti Nillan akiwa kwenye mavazi ambayo amemvalisha yeye kuanzia juu mpaka chini. Alivaa track, lakini pia begi alilolibeba ni la Muna Love, pia ni kutoka kwa Muna Love. Then akaandika, mtoto wa boss put mask jamani, nyie mnanifanya niishi mjini. Akaendelea akaandika kwamba boss kanunua begi mbili na bado nimepewa oda jamani, Prince Nillan vaa maski. Zarina Hassan akajibu hapa. Zarina Hassan ndipo alipomjibu, alipoweka comment kwenye hii post pia akamwambia kwamba Zarina akacomment naye akamwambia endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunti za baa na glass moja ya Coca Diet, kwa sababu huna uwezo wa kukaa VIP wala kununua kinywaji cha gharama kama champagne. Na wasi fanyeni kazi msije mkawa kama spika za baa. Yaani anazidi kumwasa Muna, na sio Muna tu, bali hili ni dongo kwa wale wote ambao wanakaa tu kubwabwaja ama kudisi maisha ya watu alafu wao hakuna kitu chochote ambacho anakigeni. Anajaribu kusema kwamba endelea kuchapa kazi, anajaribu kumwambia Muna kwamba endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunta za baa na glasi moja ya Coca Diet, kwa sababu huna uwezo wa kukaa VIP wala kununua kinywaji cha gharama kama champagne. Kwa anamaanisha kwamba kuna wale ambao hawana kitu na matokeo yake wakifika baa pale wanakaa tu pale kaunta na glasi moja ya Coca tu, kwa sababu hawana uwezo wa kukaa VIP kwenye vile viti virefu na kuagiza nini champagne na kuagiza zile champagne, kwa sababu anajua ni zina gharama zaidi. Kwa anajaribu kumwambia hivyo. Sasa ni nani ambaye huwa anashinda kaunta na glasi moja ya nanilia ya Coca? Watu wakawa wanafikiria mengi sana, labda hapa pengine hili dongo ni kwenda kwa Mange, kwa sababu Mange mara nyingi sana anazungumza, anadisi sana utajiri wa Zari kwamba ni fake, lakini yeye hatuoni namna ambavyo mafanikio yake akiyaweka zaidi, tunaona tu akiendeleza na kazi yake hii ya kudisi watu na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia hili watu wengi sana wamereply hapa. Wamereply kwamba endelea, na alivyosema endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunta. Watu wengine wameipokea kwa mtazamo wa kwamba Muna Love anafanya kazi kwa Zari, ni kama housemaid wake, ni kama mfanyakazi wake, watu walivyojitafsiri. Kuna huyu mmoja akaka comment hapa akasema, kwa hiyo Damuna unafanya kazi hapo? Muna akamjibu ndio Love. Unaona? Kwa hiyo ni hakutaka hata kuzungumza mengi sana, yani alimuitikia tu kwamba yes, nafanya kazi hapo, ndicho alichokijibu. Lakini Muna Love pia katika ile comment ya Zari alivyomwasa aendelee kufanya kazi, Muna akamjibu akamwambia Zari, thank you so much for your support my boss. Uzuri wako hadi rohoni mwako ni Mungu tu atazidi kukubariki, mimi niishi. Unaona, kuna wengine wakaanza hapa kumdisi ama kumtusi yeye Muna Love, Muna akajibu akasema sasa yeye amefanyaje au mnataka asifanye kazi? Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lakini watu wengi sana wamemsifu Muna Love kwa spirit yake ya kufanya kazi, lakini pia anafundisha watu wengi sana kwamba kutumia zile fursa ambazo wako nazo. Simtazame mtu kusema kwamba mimi siwezi kumuingia yule mtu kwa ajili ya kufanya kazi. Unaambiwa tumia connection. Yani zile connections zilizopo mbele yako zitumie, no mara watu watazungumza kitu gani. Sasa hapa Muna anajaribu kutuambia kwamba yeye kwake ni yani nini like na comment wala si zaidi, au vile kupostiwa na Zari si zaidi kama pesa ambazo amezipata. Lakini Zari bado anaendelea kuwaasa watu, anasihi, anasema nasihi, fanyeni kazi msije mkawa kama spika za baa. Spika za baa ni zipi ama zina sifa gani? Kwani hizo spika za baa zenyewe zinasemaje? Anyway, mtazamo wako ni upi kutokana na haya? Watu wengi sana walikuwa wanasema Mange, I mean walikuwa wanasema kwamba Muna Love anajipendekeza kwa Zari, mbona yeye anamzungumzia Zari, anawaposti sana watoto wa Zari, lakini Zari hajazungumza chochote. Haya sasa amecomment na amesema ataendelea kumsupport Muna kwa sababu anaamini kwamba unapomsaidia mwingine nawe pia unakuwa umejisaidia, kwa sababu unapotoa kitu Mwenyezi Mungu naye anakuwa anakuongezea maradufu. Kwa hiyo jaribu kuwashika wenzako mkono kwa kile ambacho unacho, basi jitahidi kuwaambukiza na wenzako, usiwe mchoyo kiasi hiko. Kwa watu, namna ambavyo watoto wa Zari walivyo, labda angeamua Zari kuwanunulia ama kuwafanyia shopping huko South Africa, ama angeenda kuwanunulia nguo sehemu nyingine kabisa, sio za huku Bongo, unaona. Lakini imeona ni vema basi kumsupport Muna Love na mambo mengine kama hayo, hata kama ni tajiri kiasi gani. Japokuwa Mange amezidisi zile Gucci ama mavazi yale kusema kwamba ni fake, mavazi ya kizamani na mambo mengine kama hayo, lakini sio kesi. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.